Bwana mmoja dereva wa taksi amekamatwa na polisi muda mfupi mara baada ya kukiri katika mahojiano ya moja kwa moja, yani live katika TV, kuwa alihusika katika baadhi ya mauaji ya watu. Bwana huyo raia wa Ghana, Felix Ansa, mwenye umri wa miaka 25, alijikuta akijiweka matatani mwenyewe kwa kujishitaki mwenyewe bila ya kujua katika mahojiano na kituo cha televisheni kiitwacho Onua TV cha nchini Ghana, mahojiano ambayo yalifanyika tarehe ya 2 mwezi wa 9 mwaka 2021. Kupitia taarifa iliyotolewa na polisi nchini humo na kuthibitishwa na msemaji wa polisi Kwesi Ofori, jeshi hilo limemtia nguvuni muda mfupi tu mara baada ya kumaliza mahojiano hayo ambayo yalikuwa yakitazamwa na watu wengi ambao walikuwa wakifuatilia moja kwa moja, na ndipo ambapo yeye alijikuta akijikaanga mwenyewe kwa kutoa ushuhuda baada ya kuulizwa maswali na mtangazaji. Taarifa hiyo inasema kuwa jeshi hilo linaendelea na uchunguzi juu ya kile alichokisema bwana huyo live katika television, na limesema kuwa endapo litabaini kuhusika kwake katika mauaji yoyote yale, basi atafikishwa mahakamani kujibu tuhuma ambazo atakabiliwa nazo. Wewe unazungumziaje kuhusiana na hilo? Mbuzi kafia kwa muuza supu. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa na simulizi mbalimbali. Lakini pia usahau kutembelea blog yetu ya Simulizi na Sauti kwa kuingia Google na kusearch tu www.sns.co.tz. Huko pia utapata habari tofauti tofauti ambazo tunaziandaa kwa ajili yako. Mimi naitwa Harith Jaha.